Shalom, karibu. Nataka tuongelee kuhusu vitu vitatu muhimu kwa ajili ya kujenga jambo lolote lile katika maisha yako. Katika maisha watu wengi wanajenga vitu vingi bila kufahamu. Kupitia vitu hivi vitatu tunaongelea kuhusu kujenga maisha yako, kujenga ndoa yako, elimu yako, mahusiano yako, biashara yako, na hivi vitakusaidia ili kuweza kujenga kwa mafanikio. Moja kwa moja nataka tusome neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali sura ile 24 mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Katika Mithali 24 mstari wa 3 mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyote vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na kupendeza. Kwa leo hii nataka tuongelee vitu vitatu kwa ajili ya kujenga maisha yako. Anaposema nyumba hujengwa kwa hekima, nyumba inaweza ikawa ni mahusiano yako, inaweza ikawa ni ndoa yako, inaweza ikawa ni biashara yako, inaweza ikawa ni malezi ya watoto wako. Wanasema nyumba hujengwa na hekima. Hekima ni nguvu ambayo inampa mtu kuanza jambo fulani, inamsukuma mtu kufanya jambo fulani. Katika maisha haya sio kila mtu anaweza kuanza jambo fulani, lakini inapotokea anaanza ni kwa sababu ana hekima fulani, ana ufahamu fulani ambao unamsukuma huyo mtu kufanya jambo fulani. Kwa hekima inamsukuma mtu kulifanya jambo fulani katika maisha yake. Ndio maana anasema nyumba hujengwa kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haitoshi tu kujenga kwa hekima, kuna zaidi ya hapo. Ndio maana anasema kwa ufahamu nyumba huthibitika. Anapoongelea kuthibitika, maana yake ni kuendelea. Nyumba inaendelea kwa, au ujenzi wa kitu chochote katika maisha inaendelea kutokana na ufahamu ule mtu alionao. Ufahamu unapatikana vipi? Ufahamu unapatikana kwa kusoma vitabu. Ufahamu unapatikana kwa kujifunza kutoka kwa wengine ambao wamekwisha kufanya hilo jambo. Ufahamu unapatikana katika sehemu mbalimbali. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 7 anasema, bora hekima basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umeona, anahusisha hekima, anahusisha ufahamu na mapato. Maana yake ufahamu unapatikana kwa kununua. Wakati mwingine kuna gharama fulani inakugharimu ili kupata ufahamu. Ndio maana watu wanaenda shule, wanajifunza vitu fulani, wanalipia ili wapate ujuzi fulani. Huo ni ufahamu. Kwa nyumba au kitu chochote kile kinajengwa kwanza na hekima. Hekima inamsukuma mtu kujenga jambo fulani, kuanza jambo fulani, kuanza familia, kuanza malezi, inamsukuma kuanza biashara. Lakini biashara hiyo haitaendelea kwa sababu tu ya hekima ya kwanza. Atahitaji ufahamu juu ya hicho anachokifanya. Ndio maana sio watu wote wanaoanza vitu wanafanikiwa katika hicho walichokianza. Wakati wengine kuna watu wanakwama, wanaishiwa mbinu, soko linawashinda, au namna zinazotokea katika eneo husika walilolianza linawakwamisha. Ni kwa sababu hawana ufahamu wa kuendeleza kile walichokianzisha. Kwa hekima inakupa kwanza, lakini ili uweze kuendelea, ili uweze kupita siku na kuvuka kipimo cha muda, unahitaji ufahamu. Na ndio maana anasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa kila ulicho nacho hakikisha uweze kupata ufahamu. Kwa kila ulichokuwa nacho unaweza ukapata ufahamu kama ukakitumia kupata ufahamu. Na ndio maana nimekuambia sababu ya watu kwenda shule, lakini ufahamu una nguvu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 8 mstari ule wa 14. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8 mstari ule wa 14. Mithali sura ile ya 8 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi nina ufahamu, mimi nina nguvu. Anasema shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Umeona? Anasema shauri nini ni lake. Ufahamu anajitambulisha ya kwamba yeye ana nguvu, yeye ni ufahamu, yeye ana nguvu. Lakini anaendelea anasema, kwa msaada wangu wafalme humiliki. Umeona? Wafalme humiliki kwa msaada wa ufahamu. Anasema na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa popote pale ulipo, sehemu yoyote ile ulipo, kitakacho kutofautisha, kitakachokufanya uwe mtawala au sio mtawala ni ufahamu ulionao juu ya jambo fulani. Lolote lile usilolijua katika maisha linakutawala. Nisikilize vizuri. Jambo lolote lile usilolijua katika maisha linakutawala. Magonjwa yaliyopo saizi yanatawala ni kwa sababu mwanadamu hana ufahamu juu yao. Hajui jinsi gani atayashinda, hajui jinsi gani atayatibu. Kwa magonjwa yanamtawala mwanadamu. Lakini akipata ufahamu juu ya magonjwa, anakuwa na utawala juu ya magonjwa. Hofu inaondoka juu ya magonjwa na anaweza kuendelea. Kwa hiyo tumeongea vitu viwili tayari. Cha kwanza nimekuambia nyumba inajengwa kwa hekima. Yaani jambo lolote lile katika maisha yako linajengwa kwa hekima. Lakini jambo la pili, ufahamu. Ufahamu unasababisha kila ulichokianza kiendelee. Kisiishie hapo, kiendelee kutoka hapo kilichopo. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana linaitwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa. Watu wengi wanasikiaga maarifa lakini hawaelewi ni nini. Na katika ule mstari tuliosoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 24 mstari ule wa 3 na wa 4 anasema, na kwa maarifa nyumba hujazwa na vitu vizuri vya thamani na kupendeza. Anasema kwa maarifa nyumba hujazwa, vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Maarifa ndio uzuri wa jambo lolote lile, kiasi kwamba linawafanya watu watoke mbali waje kuliona hilo jambo. Linakuwa ni kitu cha kustaajabisha kwa sababu maarifa yamewekwa katika hilo jambo. Maarifa huliongezea uzuri. Ni kama jambo linapofika katika kilele, unaposikia kampuni kubwa za dunia, unaposikia mambo fulani yamevuma sana, ni kwa sababu yamekuwa na maarifa tofauti na watu wengine, yamekuwa na maarifa tofauti na vitu vinginevyo, na ule utofauti umewatofautisha, umewaongezea thamani, umewafanya wawe juu zaidi, umewafanya wafike sehemu ambayo wengine hawawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vitatu: hekima, ufahamu na maarifa. Hekima inakupa kuanza jambo, ufahamu inakupa kuendelea na hilo jambo, lakini maarifa inakupa kuboresha hilo jambo, inakupa kulifikisha hilo jambo katika kilele, inakupa kulifikisha hilo jambo katika kilele cha lile lililokusudiwa. Mstari wa 5 katika Mithali 24 mstari wa 5 anasema, mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Umeona? Mtu mwenye hekima ana nguvu, ana nguvu ya kuanza mambo fulani, lakini mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana yake kila siku anaendelea. Kama mwaka jana alifanya kwa sehemu fulani, mwaka huu anapanda zaidi. Kuna maongezeko kila mara, na ndio maana kupitia maarifa nyumba hujazwa vito vya thamani. Asante sana, naamini umesikia na umejifunza vitu vingi katika hili somo. Mungu akubariki. Karibu tena wakati mwingine.